Mambo vipi?
Mambo poa.
Keki mbona kama sasa hivi imepungua hivi? Kuna nini?
Kiki haijapungua, sema mama yao tu niliamua kuachia watoto wadogo kwanza wa grow. Unajua huwezi kila siku kaa wewe juu tu.
Mm.
Kuna watu nao inabidi uangalie nyota zao, waangalie bahati zao. Walotoboa wametoboa, ambao hawajatoboa sijui, lakini mi bado nipo na mabala yangu kila siku nimenyoosha.
Sio kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya sasa hivi.
Kwa sababu ya kutangaza?
Mm.
Hapana. Yaani tena naweza nikasema pole sana kwa wanaohisi kiki imepungua, sababu hapo unaponiona ndio unaona mazingira ni vyupi tu na mwenyewe ni Gigy vyupi tu. So end of the day kwamba na matangazo makubwa sana yanakuja na ambayo yananifanya hata naishi vizuri, nywele kali, umenielewa?
Mm.
Kwa wacha pige kelele, mimi najua nini napata. Alafu kuna muda unabidi uache watu wakumiss. So kila siku unaongelewa, hata umefanya hivi unaongelewa. That's not a fame. Mimi nataka kuwa celebrity.
Mm.
So superstar, sababu nahisi bado kidogo, lakini celebrity personality naanza na mimi mwenyewe. Mimi nafanya kazi, wengine hawana kazi. Ndio maana kila muda na kazi ya kutoka kufanya hivi. Mimi na muda wa kuandaa kipindi, Watanzania wanisikie. Different things.
Okay. Unaonaje maisha ya yale ulikuwa unaishi sasa hivi zamani na sasa maisha sasa hivi ukiwa na kazi?
Da, kikweli ni namshukuru Mungu. Unajua sio kwamba yananisaidia tu kwamba kwa sababu naonekana na kazi. Hata naheshimika baadhi kwa watu wakubwa ambao wenye makampuni. Wanaweza kuniamini kunipa kazi zao kwa sababu nina kazi ya watu ambao wameniamini pia wanahitaji kufanya kazi.
Okay.
Umeelewa? Yaani kama hapa ninapokuambia nina mikataba kama minne. Umeelewa? Yaani ni mtu ambaye sio Gigy Money wa mchezo mchezo, unaweza kumuongelea tu kwa sababu ni Gigy Money amevaa tu underwear. No. I'm different person right now.
Ah,
Siwezi kuvaa tu chupi yote kama it's not brand, navaa brand. Umenielewa? Mimi navaa Cassandra dunia nzima.
okay.
Huwezi kunikuta na madubwasha dubwasha ndani ya mwili wangu wote.
Okay.
Umenielewa? Kwani it goes nitakuja kuvaa hata kitu ambacho ni brand yangu mwenyewe. Umenielewa? Kwa kuwa nimeanza kuvaa brand za watu na ndo nilikotokea. Nimeanza for nothing, no do for something. Watu waelewe.
Ah, kazi yako sasa hivi nafikiri ndio inaendesha maisha yako kwa asilimia nyingi sana.
Yaani sana sana sana.
Kabla ya kazi hapo zamani, kitu gani ambacho kinaendesha maisha yako wewe?
Du, hey. Kia Mungu. Zamani, zamani kikweli ni zamani. Ila zamani bwana mimi nilikuwa napenda kiki. Yaani ndio maana kuna watu hawajui kutafuta kiki mpaka nasemaga huyu kakosea hapa tu, ila angefanya hivi angetoboa kinoma noma. Sababu mimi ni mtu ambaye nahisi labda sijui ni kipaji, najua kucheza na hisia za mtu yoyote. Yaani najua kucheza na hisia za mtu yoyote kwa sababu ni mkweli. Unajua kwa sababu kuna muda mwingine ukimdanganya tu mtu unajikuta tayari wanakuzungushia nyekundu kwamba hawakuamini. Mimi ni mtu ambaye nikitoaga tukio langu watu wanajuaga ni ukweli kwa sababu ni ukweli. Na mtu yote ambaye nitakuwa nimefanya, nimemtaja, nimemuhusisha kwenye hilo tukio, hawezi kuniuliza atakuwa nimefanya vile kwa sababu ni ukweli. Umenielewa? Kwa hiyo nahisi kuwa mkweli sana kunanifanya niwe mtu mwingine ambaye watu hawawezi kunijua hata. Sababu mimi cha yes ni yes, no ni no. Sababu na maisha yangu kutoa hata kwenye fame. Umenielewa? Ni mtu ambaye sasa hivi nimebadilika kutoka, yaani sijui nikwambiaje, naweza kusema nakaribia kuwa tajiri.
Du, hongera.
Yeah. Asante. Inawezekana sio tajiri wa kipesa.
Mwanzoni nakumbuka tuliwahi kuongea ukaniambia kwamba wewe hautaki kuwa na mahusiano permanent.
Yeah.
Mara nyingi huwa una date tu na mtu for the time alafu mnaachana. Sasa hivi umepata kazi nafikiri, na kazi ndio ambayo inakukeep busy na pia ndio inaendesha maisha yako.
Yeah. Yep.
Vipi kuhusiana na mahusiano?
Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Kwa muda ule pale nilikuwa siwezi kudate kwa sababu gani?
Mm.
Kipato nyumbani kwetu kipato kilikuwa hamna. Mimi mwenyewe nilikuwa sina kazi za kufanya, umenielewa? Nikiangalia maisha yangu yenyewe ambayo yananisaidia kupata pesa, sio maisha kusema eti nitulie, umenielewa? Hakuna msichana ambaye hapendi kutulia kwenye mahusiano au na mwanaume mmoja. Yaani akiwa wanampenda wanapendana, no mara kuna kitu hakuna kitu. Hakuna. Ila familia kuna watu wanakuangalia, unajiuliza mimi ninavyokaa mama ananichukuliaje au fulani ananichukuliaje, inabidi ujitume. Umeelewa? Bila kujituma kuanzia huko hata hapa nisingefika. Kwa sababu nilichoamua kujitumaga mimi ninasema mimi nitapiga picha hizi mpaka watu waseme basi. Umenielewa? Nitafanya kwa sababu naamini kuna kitu ndani yangu na nitapata watu ambao wataamini naweza na watajaribu na watafanya. Leo naona hakuna mtu anapiga picha amevaa. Everyone anaziba. Everyone anaziba. Yani it's like Gigy inspired them. Unaelewa kuna vitu ambavyo unavifanya wewe kwa kupenda, unajikuta watu wanaiga. Si kwamba watu walikuwa hawafanyi before, ila ilikuwa ni nje, sio hapa. Kujiamini mtu ile kwamba mimi naweza ndio kunifanya niwe hapa na mimi nalipwa sasa hivi. So na wajitahidi waache kufanya tu kuwafaidisha Instagram.
Ah, kwa vile vitu ambavyo unavivaa ina maana ni unalipwa, sio?
Sasa hivi nalipwa.
Hey, yani unavyoona wote nakwambia ni brand.
Okay.
Hizo nyingine ni throwback. Yaani unavyoongelea kuanzia sasa hivi Gigy navaa vitu vya brand ambao ni Cassandra.
Na umeshaingia mkataba labda na kampuni gani ambazo unazivalia sana huko?
Oh, Cassandra only. Yani niseme sio kwa sababu tu navaa ni nguo tu kwa sababu za ndani. Muda mwingine unajua ni tunafanya biashara. Mimi nafanya matangazo yao, wananilipa per post, umeelewa, na wananipa pesa nyingi, umenielewa. Labda niseme kuanzia kitu kama 300,000 per post, posti moja.
Mm.
Kwa hiyo huwezi kusema eti naenda tena kuchukua vitu dukani kwao bure, no, nanunuaga kwa sababu wana brand nzuri. Umenielewa? Yaani wana vitu ambavyo mimi mwenyewe najikuta Gigy sikuwahi kuvipata before. Sasa najikuta bora niwe tu ambassador na niwe pale kwa sababu wananipa pesa na enjoy hata nikiwa even na boyfriend wangu, as you say.
Ah.
Ananiambia mama umependeza, umevaa tu underwear na bra. Anakwambia umependeza, unamuona ukashalewa na vitu vya Cassandra. Hamna chochote.
Unasema sasa hivi una boyfriend. Kuna uwezekano mkubwa kwamba yeye ndo amepunguza ile kasi ambayo ulikuwa unaenda nayo mwanzoni.
Ya, uwezekano upo kwa sababu ni mwanaume ambaye tofauti na watu, yani sijawahi kumeet mwanaume wa hivi before.
Mm.
Sio mpenda kiki, sio kama anataka kupostiwa, yani kwenye yes ni yes, ukimzingua na kuzibua, unajua zile. Sasa naona I have to be down, unajua huwezi kusema unapenda kupigwa, hakuna mtu anapenda kupigwa. Na shajua mimi naogopa kupigwa.
Mm.
Kwa hiyo yani ni mwanaume ambaye kwanza watu wanaongeaga kwamba hivi Gigy yule mmoja wewe unamuonea sana. Naambia jamani, siri ya mtungi aijuae kata.
Anaitwa nani?
Moja.
Moja.
Yes.
Anafanya issue gani?
Ni mtangazaji mwenzangu kipindi kimoja.
Kwa hiyo yani mmekutana pale ndo mkaanzisha pale pale.
Hapana, it's long story. Mimi na Moja hatujakutana Clouds.
Mm.
Tumekutana kabla ya Clouds, ni miaka 3 nyuma. Sema tu badizi alitembeaga na rafiki yangu. Alikuwa anatembea na rafiki yangu. Sasa tukaja kukutana tena.
Mm.
Hisia baba, mtu unakaa naye kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kila siku.
Usiku.
Kila siku usiku, kipindi cha mapenzi. Sasa you know, it's better tuwekeza pembeni kuliko kwenda mbali.
Au sio? Vizuri. Kuna kipindi rafiki yako wa karibu sana ilisemekana kwamba amekamatwa na vitu vitu huko, alafu we kama ukaongea vitu fulani ambavyo yani sio vizuri obvious.
Vibaya, si ndio?
Kwa nini ulisema vile?
Okay, niseme kwanza sio rafiki wangu wa karibu. Alafu kingine kwamba sikuongea kwa sababu yeye tu. Yaani niliongea kwa Tanzania nzima, yoyote atakayekamatwa na unga.
Mm,
Umenielewa? No mara ulipeleka, no mara umesingiziwa. End of the day ikasemekana hivyo.
mm,
Nasemea kwamba hautopona. This time sio mchezo mchezo, unajua.
mm.
Serikali ya Magufuli ni it's hard, yani kwa wasichana kusema ufanye kitu kama hicho. Sasa hivi pesa yenyewe imekuwa ngumu. Kwa watu ambao wanasema nina pesa, unapata mshahara wa kila mwezi ni wachache, na ambao tunamshukuru Mungu pia. Kwa sababu ukiangalia hata elimu zetu hazijatufanya tufike hapa, ni ujanja ujanja. Pia unaweza ukasema ni kitu ambacho sijui nisemaje. Ni tamaa ya kuhisi utatoboa haraka haraka kwa sababu ni hela nyingi unapata kwa muda mmoja. Na unawaza location muda ambao unapewa kazi, huwazi matokeo yake utakapofika airport. Unawaza tu kwamba nikifika China nitapiga selfie nini, lakini unajisahau kwamba mpaka unafika China na hiyo vile unafikaje. Umenielewa?
Okay.
That's what I'm talking about.
Kwa hiyo ulichokisema kile ulikuwa kama vile unamnyoosha, yani unamweka kwenye njia sahihi, sio?
Yeah, mi sina tatizo na mtu yeyote.
Baada ya yeye kurudi, ushikaji uliendelea au alijikataa?
Yaani yeye alivyotoka alinipigia simu.
Mm. Baada ya kurudi. Mm.
Akaniambia mwanangu wewe snitch sana. Nikamwambia mimi si snitch lakini sikuzidi wewe. Bas akakata simu. Yaani mimi nikamkatia. Kwa sababu what I remember is Lulu alishanitukanaga kama wiki 2, yani miezi 3 nyuma. Na sikumjibu kitu chochote kwa sababu ni mtu ambaye nimeishi naye, namjua, namfahamu kama rafiki yangu. So sikuona sababu ya kuweka matatizo yangu mimi naye hadharani kwa sababu najua mapungufu yake up to Z. Najua yani mimi nimemsaidia nini up to Z, hakuna sababu ya kwenda kunitangaza mimi si background. Alafu unaposema unamuongelea mtu wa nyuma sio sasa hivi. Jiulize huyo mtu sawa, like you say unamuongelea Diamond alikuwa anaishi Tandale, sasa hivi sio anaishi Tandale, ana nyumba yake Madale. Umeelewa? Kwa hiyo ni tofauti, ni mtu ambaye alikuwa. Sasa hivi mimi unamuongelea mtu ambaye alikuwa, nilikuwa naishi naye. Sasa hivi siishi na wewe. You are not my cycle, yani kusema hata yani nimepigiwa simu amekamatwa na kitu fulani niseme naumia, no. Hakunitreat vizuri after tulivyo. Yani nishakuwa na marafiki wengi lakini alihisi kwamba kupata fame ni kutumia Gigy na kweli kapata. That's not say yani. Yani amepata fame kupitia mimi mwenyewe.
Okay.
Anajua, na ndio maana hata nikimuonaga anapiga kelele naonaga huyu panya, yani mimi ndo paka, nikiingia atatulia. So hanisumbui, na najua mimi mwenyewe pia yani ni mtu ambaye nikisema siku niongea kwake au niseme nafungua mdomo wangu atatafuta pa kulala.
Mziki vipi tena? Ndio ushaacha au?
Hapana, muziki nafanya, lakini niseme ukweli, yani nimeamua kusettle kwenye utangazaji. Ni kitu ambacho na enjoy na nafanya kwa kupangilia. Japo nimejaribu kuomba muda usogezwe mbele niendelee kufanya muziki kwa sababu kinanibana. Ukiangalia saa 3 ni mapema sana. Naelewa saa 3 huwezi kusema ndio unaingia kazini unatoka saa 6, ambao ni muda unakuwa yani akili ishachoka kila kitu, huwezi kusema uende studio muda huo. Nimwambia tupunguziwe muda itakuwa saa 4, then mimi nitakuwa nafanya mambo mengine. But video ya supu iko inatoka.
Okay. Unafanya na nani?
Jose.
Jose.
Aha.
Inatoka baada ya muda gani?
Mimi nimepanga niitoe mwisho wa mwaka kwa sababu nilitoa mwanzo wa mwaka nyimbo.
Okay.
Plan tu kwa sababu napima uwezo wangu, Gigy Money anakubalika.
Sasa huwezi kwamba kuna watu watakusahau hapa katikati.
Batanisahau balaa langu we hawezi kuisahau, itakumbushwa tu viuno vya umo, utakumbuka tu nyimbo.
Yaani ile nyimbo wataisahau yani. Okay. Lakini nimeona bado unaendelea kufanya kuonekana kwenye video za wasanii.
Yes.
Unawezaje kumanage hiyo time yako ya kazi ya kuonekana kwenye video na kufanya vitu vingine?
Kiukweli kwenye hela hamna kumanage.
Mm.
Kwenye hela, yaani ukishaona unalipwa, hainaga kumanage.
Mm. Sasa hiyo muda wako yani unautumia vipi?
Hivi kweli mimi naonaga mtu akishanipaga hela tu mimi muda napata. Yaani mimi sina tatizo kabisa. Mimi kwenye hela mimi nafanya. Yaani it's all about money. Yaani hata nilivyompaga video ende nimempa jioni na nilikuwa natakiwa niende kazini hiyo siku. Saa 2 niko pale, saa 3 niko Clouds. Saa 2 niko, yaani it was a funny. Nilikuwa na shoot naenda kutangaza. Sababu napenda sana pesa. Nimejitahidi kuwa tajiri. Sina budi kufanya kazi.
Kitu cha mwisho ambacho sasa hivi una plani labda kuja nacho kama Gigy Money.
Gigy, Gigy, Gigy. Gigy anakuja na vitu vingi.
Mm.
Inawezekana Gigy hata akaja na mtoto sasa hivi. Kashangaa Gigy Money huyu. Sasa vitu tu vina happen. Sasa mimi binadamu.
Lakini ni kawaida kwa sababu ushasema umeshakuwa na boyfriend ambaye ni permanent.
Ni permanent.
Na mshapanga plani labda za kuzaa, za kuanza maisha na vitu kama hivyo.
Upange tu plan za kuzaa na maisha. We, subiri kwanza. Of course, yani hatujatambulishana. Mimi na yeye tu.
Kwa ni juu kwa juu.
Hapana, it's not juu kwa juu sababu unataka kuniambia zile posters ziwafikie ndugu zake baadhi, mimi ndugu zangu haziwafikii.
Lakini official bado, yani official ina maana haijafanyika.
Baadhi ya ndugu zake wananifahamu, baadhi ya ndugu zangu wanamfahamu, ikiwemo mama yangu.
Okay. Kwa tusubirie tu siku labda ya kuhalalisha kabisa.
Nani mimi? Ndoa?
Mm.
Kwenye ndoa safari wewe. Usifikiri ndoa yani ndoa tu kwa sababu ina neno 3 sio 5.
Sasa umeamua sasa hivi?
Nimeamua nini? Hebu ngoja kwanza. Hapana, sio kuolewa bado kidogo.
Ah.
Nitaolewa kama ndo kapangiwa kunioa.
Mm.
So mimi ndo niseme yeah, nitaolewa. Yeye ndo hataki kunioa. You know, I know my price.
Lakini ushakuwa naye katika muda mrefu, mshaongea, mshazungumza.
Sasa atake yeye baba, mimi na enjoy tu hivi hivi. Hata akisema tukae hivi mwaka, mimi hivi hivi, sina tatizo naye, sawa.
Fresh kabisa.
Na kwangu, ana kwake, sawa.
Mm.
Akitaka kunioa tena hapo, ananunua maisha yangu. Hajipangi. So it means ndoa sio kitu cha mchezo mchezo tu kwa sababu eti ni ndoa. Akitaka kunioa, ataenda kwetu. Najua misingi yote mpaka kufika. Basi.
Mimi nataka nisikie neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho. Niseme kwamba leo lini kwanza? Maana leo Ijumaa.
Leo Ijumaa.
Leo kabla watu hawajalala wana picha moja amazing, yani ndo bara linaanza.
Au sio?
Gigy is back, you know. When nasema Gigy is back, yani inamaanisha vitu vingi vimekuja. Vinakuja, vimekuja na vimefika. So wao tuna macho yao, fahari ya macho wanasemaga. Haifilisi duka.
Au sio?
Kina maana yani najivunia kuwa Gigy kwa sababu ukiongelea wasichana wanaofanya kitu ambacho nakifanya mimi, ambao labda wenye kazi ni mimi tu.
Mm.
Na wengine siku hizi hadi mabibi zetu wanaiga na wao wanapiga picha na half nude na kata kama nani Mambulula, mimi sitajagi majina kwa sababu sitoi kiki.
Kama nani?
Yaani wazee watabaki kuwa wazee. Mimi
Haya, mimi nashukuru kwa time yako.
nashukuru pia.